Wanawake mkoani Ruvuma wameona umuhimu wa kuendeleza jukwaa la wanawake mkoani hapo, ambapo kupitia jukwaa hilo wanawake wamepata fursa mbalimbali ikiwemo fursa za kiuchumi, fursa za kijamii pamoja na fursa za kimaendeleo, ikiwa ni utekelezaji wa hamasa aliyoanzisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Jukwaa hilo lililozinduliwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas mjini hapo katika ukumbi wa manispaa ya Songea. Mkuu wa mkoa amesema.
Muhimu katika utekelezaji wa kazi za jukwaa hili. Ni matumaini yangu kuwa mpango huu utatekelezwa kwa weledi ili kuleta maendeleo endelevu kwa kila mwanajukwaa na kwa mkoa kwa ujumla. Ndugu washiriki, kupitia mwongozo wa Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi umeelekeza kutekeleza malengo mahususi ya jukwaa hilo ambalo ni kama ifuatavyo. Moja, kuwakutanisha wanawake wote katika ngazi zote za jamii ili kujadili fursa zilizopo, changamoto na jinsi ya kushiriki katika shughuli za kiuchumi hususan biashara, kilimo, madini, ujenzi, uchukuzi, usindikaji na shughuli nyingine za kijamii. Na kwa hapa mwenyekiti na kamati yako niwashukuru sana kwa sababu mwaka jana mlipata fursa ya kuweza kushiriki maonyesho ya Nane Nane mkoani Mbeya ambapo Mheshimiwa Rais alikuwa ni mgeni rasmi. Hongereni sana. Lakini la pili ni kutoa fursa za kuongeza uelewa kwa wanawake kuhusu masuala ya uchumi, biashara, sheria, ujasiriamali na matumizi ya teknolojia. Tatu ni kuhamasisha uanzishwaji wa vikundi vya kiuchumi ili kunufaika na fursa za masoko na mikopo yenye masharti nafuu. Lakini nne ni kupeana taarifa za fursa za kiuchumi na masoko. Ninaamini katika mpango kazi uliozinduliwa leo umezingatiwa malengo haya na kuhakikisha kuwa mafanikio yanapatikana katika kutekeleza mpango huu. Ndugu washiriki, ili kufikia malengo haya hatuna budi kuzingatia misingi ya utawala bora ikiwemo kuweka utaratibu wa viongozi wa jukwaa kukutana mara kwa mara ili kuweka mikakati ya kuimarisha jukwaa kwa ngazi zote, lakini pia kutafuta fursa za kiuchumi zilizopo katika maeneo yenu na kushirikiana katika kuzitumia. Viongozi kuwa waadilifu katika uendeshaji wa jukwaa katika ngazi zote, lakini pia viongozi kuwa wabunifu na hali ya kujitolea katika utekelezaji wa majukumu yenu. Ndugu mwenyekiti pamoja na washiriki wa jukwaa hili, kama mlivyowasilisha changamoto zenu kupitia risala yenu, napenda niwahakikishie kuwa tutazifanyia kazi kwa kushirikiana nanyi, lakini kwa vyovyote vile tutazipatia ufumbuzi. Hata hivyo, kutokana na umuhimu wake, napenda nitoe ufafanuzi kwa baadhi ya changamoto kama ifuatavyo. Moja, kuhusiana na kukosekana ofisi za jukwaa la wanawake, ni waelekeze wakurugenzi watendaji kupitia kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya wawape ushirikiano, kwanza kupata ardhi zitakazotumika kujenga ofisi zenu kwenye viwanja vinavyopimwa na pale ambapo kuna majengo ya serikali ambayo yanatumika kwa shughuli za maendeleo ya wananchi, nanyi mpatiwe ofisi kwa ajili ya shughuli zenu. Lakini hata hivyo, changamoto nyingi mlizozielezea ni za kiutendaji ambazo nina uhakika kupitia halmashauri zetu zitapatiwa ufumbuzi. Jambo la msingi hapa ni kuziwasilisha katika ofisi yangu, kwa maana ofisi ya RAS, ili tuweze kuzitolea maelekezo. Eneo moja tu la changamoto ya uanzishwaji wa miradi hilo sasa ni jukumu la jukwaa lenu. Sisi kama serikali tutawasaidia wataalamu kwa ajili ya kuwapatia elimu pale ambapo mtakapowasilisha mawazo yenu kuhusu miradi gani mnataka kuanzisha. Ndugu mwenyekiti na ndugu washiriki, kwa kuwa nimepata fursa ya kuongea nanyi na nyinyi ni wakina mama, naomba nitumie fursa hii ya jukwaa lenu niwaombe.
Wapo watoto ambao matokeo yametoka ya darasa la saba ambao Januari wanatarajiwa kuingia kwanza kidato cha kwanza. Sisi serikalini tumeshakamilisha miundombinu kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi hao. Niwaombe sana muwe mstari wa mbele kuhakikisha watoto wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza wote wanakwenda kujiunga na kidato cha kwanza mwaka huu. Lakini kipindi hiki ndio kipindi ambacho tunaendelea na uandikishaji wa watoto wa kuanza darasa la kwanza. Lakini
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Ruvuma RC Laban Thomas amewaasa wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka wahakikishe wanajali usalama na kuzingatia alama za barabarani pindi wanaposafiri kuelekea maeneo mbalimbali.
Tuzingatie sheria za barabarani, tuendeshe magari yetu kwa mwendo ambao unastahili, lakini vile vile twende tukasherekee kwa staha, heshima, ili kuhakikisha kwamba mwisho wa mwaka unapoisha wote tupate fursa ya kuingia mwaka mpya.
Hata hivyo, viongozi mbalimbali wanawake akiongozwa na Bi Elizabeth Ngongi, mwenyekiti wa UWT mkoani Ruvuma, amesema.
Kwanza napenda kuzungumza kwamba sisi wanajukwaa tuone kwamba jukwaa hili, jukwaa la uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, sio maana yake mikopo. Tutoe hiyo dhana ya mikopo. Uwezeshaji sio lazima upate mkopo. Uwezeshaji una mambo mengi sana ambayo natakiwa tuyafanye ili sisi wanawake tuweze kujikwamua. Bahati nzuri mimi mwezi wa 11 tuliitwa na hili baraza la uwezeshaji kwa wanawake kitaifa, tulikuwepo huko kwenye mafunzo, nilijifunza na nimekuja na notes nyingi tu. Yoyote anayehitaji mimi niko tayari kufanya nini? Kumpa ili aelewe maana yenyewe ya hili jukwaa, kwa sababu naona kwamba hatuelewi vizuri maana ya hili jukwaa. Jukwaa hili ni kubwa sana na lina kazi nyingi sana, na jukwaa hili sio lipo kwa ajili ya watu, kundi fulani la watu, hapana. Ni wanawake wote toka ngazi ya chini mpaka juu, na mambo yanayofanyika kwenye jukwaa hili ni mengi sana. Nafikiri
Kwa upande wake, Neema Kajage, katibu msaidizi Umoja wa Wanawake Taifa, naye ameeleza.
Moyo wa dhati na kwa shukrani kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, halmashauri zote zimezinduliwa majukwaa na waheshimiwa wakuu wa wilaya. Naomba tuwashangilie. Kwa misingi hiyo sasa Ruvuma tumeingia, tutakuwa mkoa wa 7 ambao tumetekeleza vizuri maagizo ya jukwaa. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliambiwa tupeleke mapendekezo kwamba kila mkoa utatembea na fursa gani ili wanawake wapate miradi ya kudumu, kwa sababu lengo la fursa la jukwaa ni kujitegemea. Mkoa wa Ruvuma tukaamua kutembea na kilimo, kwamba wanawake wanaweza kulima, ardhi tunayo, lakini pia na ufugaji nyuki na ujasiriamali mwingine ufuate. Tunashukuru kwamba wanawake wameshaendelea kuyafanya hayo. Tuna vikundi vya ufugaji nyuki kule Mbinga, tuna Namtumbo na vya wakulima karibia halmashauri zote. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kushukuru sana uongozi wa mkoa kwa ujumla, mratibu kaka yetu Martin kwa msaada wake na ushirikiano wake mkubwa, lakini dada yetu Mlimila kwa kutupa mwongozo sana, lakini zaidi kipekee ofisi yako mkuu wa mkoa. Mheshimiwa Rasi alitusaidia, tulisumbua mabarua yalienda yalienda.
Kausha damu ile kwa kweli imekuwa ni kero kubwa sana kwa kina mama wetu, na nadhani wengine hapa mpo kwenye hayo makundi. Kadiri siku zinavyoenda, nadhani huko mtatoka, mtakuwa mnajiendesha wenyewe. Kila mtu atakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufanya shughuli vizuri, kulea familia na kusomesha na mambo mengine ya kimaendeleo. Kwa hiyo tuanze kuamka sasa hivi, tukae tujiandae, tukisubiri hizo fursa ambazo zinakuja na tuzifanyie kazi. Sasa fursa haitakufuata kule ulikokaa, ulikojificha nyumbani. Inatakiwa utoke toka kule ndani uliko uende waliko wenzako. Wanasema siku zote fuata nyuki ule asali.
Usipofuata nyuki asali utaisikia, lakini ukiwafuata ile asali utakula. Akina mama oye! Kwa hiyo mkuu wa mkoa, naomba tu niseme kuwa nashukuru tena kwa ushirikiano wa ofisi zako zote kwa shughuli ambayo.
Hata hivyo, wajasiriamali wanawake mbalimbali ambao walihudhuria katika jukwaa hilo la kuinua wanawake kiuchumi nao wameeleza changamoto wanazopitia mbalimbali katika kuhangaika kutafuta fursa mbalimbali.
Mkoa wetu ndio jukwaa limeweza kuzinduliwa au kongamano mwezi huu wa 12, ambapo kwa jana ilikuwa ni ya manispaa, leo ya mkoa. Mimi kama ni mmoja wa wanawake au mmoja wa wanajukwaa wa mkoa wa Ruvuma, pia naomba kuendelea kuomba serikali yetu iendelee kutusapoti wanawake kwa kazi tunazozifanya hizi za ujasiriamali, ambao tunatumia mikono yetu wenyewe kutengeneza hizi bidhaa. Endelee kutushika mkono kwa ajili ya hizi bidhaa tunazozitengeneza ili ziweze kupata mrejesho mzuri na tuweze kuinuana sisi kama sisi kupitia mwanamke mmoja kwenye vikundi, ili tuendeleze kufanya maisha yetu yaweze kuwa salama zaidi.
Endelea kuungana nami kupitia Facebook, Instagram na Twitter kwa Selous FM TZ na YouTube tunapatikana kama Selous TV. Mimi naitwa Kristo Mkapinga. Asante.
Selous TV, tupo pamoja.